Laiti kila anayeomba wakati kama huu apate kupokea. Laiti kila anayetafuta apate kuona. Na ikiwa wewe ndio ambao unabisha, basi upate kufunguliwa, kwa sababu ni kiu, shauku na haja ya kila mtu anayepotelewa na kitu chochote anapokitafuta apate kukiona, apate kukutana na jibu la swali ambalo amekuwa nalo. Lakini unapoenda nyumbani kwa mtu na una shida, una changamoto, una uhitaji, unajisikiaje pale unapogonga mlango muda mrefu afu hakuna mtu ambaye anaitikia, au mtu anakuambia nimechoka, nina usingizi, nimekwisha kulala na familia yangu, niache, endelea na ratiba zako? Hauwezi kujisikia vizuri. Au inakuwaje pale ambapo ulikuwa na kitu cha thamani mkononi, labda umekiweka mfukoni au umekiweka kwenye pochi yako kama ni mwanamama, dada, binti, alafu unafika nyumbani au unafika ulipokuwa unafika, alafu unagundua kwamba kile ulichokuwa nacho hakipo tena. Unajaribu kuwaza, nilipita wapi? Nilikanyaga wapi? Nitakuwa nimepoteza wapi? Inakuwa inakatisha tamaa sana. Lakini tofauti sana na wewe ambaye labda itakuwa kuna kitu umekipoteza, lakini unajua umekipoteza mahali fulani, labda kilikuwa ndani ya chumba, umepoteza sarafu yako, umepoteza dhahabu yako, umepoteza kitu chako chochote cha thamani, na unachokihitaji tu ni kuwasha taa kama taa ilizimika, alafu kuanza kutafuta taratibu. Unatafuta kwa matumaini, kwa sababu unajua unachokitafuta kipo, tofauti na mtu ambaye hajui amekipoteza wapi na atakipataje. Ninazungumza haya mtazamaji wa Amazing Grace kwenye Amazing Grace Season 3 episode namba 36, katika wakati huu muhimu ambao dunia, viongozi mashuhuri, wenye mamlaka, wenye madaraka makubwa, watu wenye ushawishi na kuheshimika, matajiri kwa wanamichezo, wanasanaa, wacheza filamu, wana maigizo, kama jinsi ambavyo nimetoka kuwajumuisha, kila mmoja akijaribu kutoka na tamko lake na kueleza vile ambavyo anaelewa kutokana na hali ambayo dunia tunaipitia. Mataifa makubwa yenye ushawishi unakuta mengi yamekuwa na hofu kubwa na mashaka. Mahali ambapo watu walikuwa wanapenda kukimbilia, sasa hivi wanapoona kama ni mahali pasipofaa, ni kama mahali pa hatari sana. Ni kama vile dunia haijawahi kuwa hivi wakati mwingine wowote, na si tu ni kama haijawahi kuwa wakati mwingine wote kama huu, na kama haiwezi kurudi kule ambapo imewahi kuwa. Si kwamba hiki kinachotokea hakiwezi kuondoka, lakini mtindo wa maisha na style, taratibu, mifumo, kanuni zilizowahi kuwepo, hatuwezi tena kurudi kule. Lakini kuna jambo moja ambalo linabadilisha kila kitu ambalo liko siku zote za usoni. Ndio maana wewe mtazamaji umekuwa ni mtu mwenye shauku kubwa sana kufuatilia vyombo vya habari kwenye social medias. Umekaa ukikaa huko na ukifuatilia na kusikiliza update mbalimbali za taarifa, ukiwauliza pia watu wengine, leo kuna taarifa ipi, leo kuna taarifa ipi. Unatamani sana kujua mambo yaliyoko ya siku za usoni. Lakini ninatamani nikwambie kitu hiki muhimu sana. Tafadhali, wakati huu ambapo tunatafuta kila kitu mahali ambapo tunafikiri ndipo ambapo kinapatikana, kwa eneo kubwa sana tunatafuta mahali ambapo si sahihi. Wakati ambapo tunaulizia taarifa kutoka katika vyanzo ambavyo vinaonekana vinaaminika zaidi, hata hizo taarifa ambazo tunazozipokea huko si sahihi, kwa sababu mara leo utasikia Marekani wanasema kwamba tumegundua China baada ya kuambia kwamba waanze kufanya uchunguzi, tuanze kuwafanyia uchunguzi kuhusiana na taarifa ambazo walikuwa wakizitoa kuhusiana na maambukizi na vifo. Kisha unasikia taarifa mpya China wanasema hivi. Hiyo maana yake ya kwamba hata watu ambao walikuwa wanatumainiwa katika kutoa taarifa sahihi, unashangaa taarifa zinazotolewa si zile ambazo tulikuwa tunazitegemea. Imekuwa ni kama hakuna kuaminiana tena. Watu ambao walikuwa wanatambulika na kuwa na heshima, watu ambao walikuwa ni majasiri, wanatoka mbele za watu wakizungumza wakiwa wanaonekana wana mashaka na woga, macho yao yanaonekana hawakulala usiku kucha. Watu ambao wanaonekana wamejaa na machozi, watu ambao wanaonekana wamesinyaa mioyoni mwao na kama miili yao inatetemeka sana. Tunahitaji ujumbe ambao unaweza ukabadilisha hali yote hii ambayo tuko nayo kwa sasa. Ninakumbuka kisa fulani cha watu fulani ambao walikuwa wanakwenda eneo fulani ambalo walikuwa wanakwenda kumtafuta mtu ambaye walimpenda na walikaa naye kwa muda mrefu, mtu ambaye aliwajali na kuwaonyesha upendo wa kipekee ambao unapita kiasi katika kuuzungumzia, mtu ambaye walimshuhudia akilisha zaidi ya watu 30,000 kwa wakati mmoja chakula kutoka katika mikate miwili na samaki watano. Walishuhudia mtu ambaye vipofu akiweza kuona mara moja, viwete akiweza kutembea, vilema akiweza kutembea, viziwi akipata kusikia, vipofu akipata kuona. Mtu ambaye walimshuhudia maskini, watu ambao wamekata tamaa, watu ambao hawajui kesho itakuwaje, Walipokuwa wakimsikiliza tu taarifa na mambo ambayo alikuwa akiyazungumza, walikuwa wanatiwa moyo, wanainuka na kuwa na ujasiri na wanasema tunaweza kutembea tena. Mtu ambaye alimshuhudia watu ambao wana ugonjwa wa ukoma kwa mara ya kwanza katika ulimwengu wakiwa wengi wanatakaswa na kuwa huru kabisa, ukiachilia mbali mifano kadhaa ya siku zilizopita za watu kama akina Elisha ambao iliwatokea katika maisha yao. Kwa watu hawa, akiwa mmoja anaitwa Yose, mwingine anaitwa Maria Magdalena pamoja na mama yake, wakiwa wamekwenda kumtembelea huyu mtu kwenye kaburi lake baada ya kuzikwa siku moja iliyopita, ili kwenda kutaka kujua inakuwaje kile ambacho kilikuwa kimekwisha kufanyika kuhusiana na maisha yake. Yaani siku ya tatu ya juma, nikimaanisha siku ya kwanza ya juma, lakini siku ya tatu toka kuweza kuona maziko yake. Na wakati wanakwenda kumtafuta kuingia katika kaburi lake ili waweze kutimiza zile taratibu zao za kumpaka mafuta na kuweka mwili wake sawa sawa, ghafla wanashangaa ule mwili ambao walifikiri wataukuta ili waweze kufanya yale maandalio haupo. Wanaogopa na kutetemeka na wanafadhaika. Ghafla wanatokea watu wawili, kumbe ni malaika. Na wanapotokea wale hawa wanaogopa sana, wanaanguka chini na kuinama. Kitu hiki ambacho ndo natamani nikwambie mtazamaji ni kitu muhimu sana. Hawa watu wawili waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya walio wafu? Ni kama vile alikuwa anawaambia, au ni kama vile walikuwa wanaambiwa kwamba kwa nini mnatafuta kitu sahihi mahali pasipo sahihi, au kwa nini mnamtafuta mtu sahihi mahali ambapo si sahihi? Waliambia, hebu inukeni, kwani hamkumbuki jinsi ambavyo aliwaambia katika maandiko ya kwamba yeye siku ya tatu atafufuka? Amewatangulia kuelekea mahali ambapo walikuwa wakiwaambia. Kwa waliinuka kwa furaha, wakakimbia wakaenda mjini na kuambia watu yale yaliyokuwa yametokea. Huyu ni Yesu Kristo ambaye ndio alikuwa zikizungumzwa hapa habari zake na matendo makuu aliyokwisha kuyafanya katika maisha ya watu wengi. Kwa nini nimekuambia kisa hiki? Bado nitarudi katika kile kile ambacho nilikuwa nimetangulia kukuambia mwanzoni. Tunaweka bidii kubwa sana kutafuta kutiwa moyo, kujengwa, taarifa sahihi, kuambiwa siku za usoni zitakuwa hivi, kwa watu ambao wao wenyewe hawana uhakika nini kitakachokuja kutokea mbele katika maisha yao. Mwandishi mmoja Yeremia aliwahi kuandika kwenye kitabu chake maarufu kinachoitwa kitabu cha Yeremia. Alisema hivi, na ni Mungu ndiye ambaye alikuwa akimwambia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ambia niite. Kwa unachopaswa ukifanya cha kwanza, niite. Nani? Mungu. Nami nitafanyeje? Nitakuitikia. Kisha nikisha kukuitikia nitakuonyesha nini? Mambo yapi? Makubwa, magumu, alafu usiyoyajua. Alafu akaendelea kuzungumza. Maanake Mungu anatutaka katika kipindi chochote ambacho tunachokipitia, hasa kipindi kigumu, hasa kipindi pia cha raha, hasa kipindi ambacho saa nyingine kuna sintofahamu, hasa kipindi ambacho hatujui nini kinachokuja kutokea mbele. Anatuambia hivi, niite. Maanake omba. Ukitaka ushahidi wa uhakika kwenye kitu hiki, kitu ambacho Yesu Kristo alikisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, alisema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huwa anapata, lakini kila anayegonga mlango huwa anafunguliwa. Alafu akasema, ni nani kati yenu ambaye akiwa na kitu mtoto wake akimwomba hatompatia? Kwa mfano, mtoto wako akakuomba mkate, wewe ukampa jiwe, au akakuomba samaki, wewe ukampa nyoka, au akakuomba kitu kingine chochote labda ukampatia nge. Ni kitu haiwezekani. Yuko Mungu anayetupenda kwa upendo milele katika mazingira kama haya ambayo hofu imekuwa kubwa, mashaka na uoga na wasiwasi. Mungu ambaye anatuambia ya kwamba tumwite naye anatuitikia, naye anatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Kuna mambo ambayo hatuyajui, tunatamani taarifa sahihi kuhusiana na maisha ya siku zetu za usoni. Hapa hatuko siku zote, duniani ni kituoni tu, tuko na tiketi zetu mkononi ambao ni wokovu wa roho zetu. Yesu Kristo ndo ametupatia hizo tiketi baada ya kumwamini. Ikiwa umekwisha kumwamini, kama hujawahi kumwamini, it's an opportunity, it's a golden opportunity, ni fursa adhimu, ni fursa ya dhahabu.
Wakati huu ambapo hatujui nini kitakachokuja kutokea, Mungu amezungumza na wacha Mungu wake akisema ya kwamba katika kipindi kama hiki mnapoyaona mambo kama haya, mpate kujua kwamba mwana wa Adamu yu karibu. Mtazamaji, chochote kinatokea wakati wowote. Tunapoelekea ni pazuri kuliko hapa. Huenda umeona maeneo kama Abu Dhabi, huenda umeona fukwe nzuri kama za Copacabana, Maraga, Miami, Florida. Huenda umetembelea miji mikubwa mizuri. Huenda umeona majengo ya kisasa na majumba ya thamani. Huenda umeona viwanja vizuri vya michezo na klabu nzuri za usiku zenye kuvutia. Huenda umefurahishwa na kuburudishwa macho yako kwa kuangalia magari mazuri ya thamani au movies zinazotoka kila wiki. Yote hayo yanakwenda kupita na ni kama hajawahi kuwepo. Mungu amekusudia kutuokoa, kututunza na kutuhifadhi. Wakati huu mchache ambao tuko hapa duniani, tukiwa tuna siku moja, tukiwa tuna wiki moja, tukiwa tuna mwezi mmoja, tuna mwaka mmoja. We don't know kama tuna miaka 10 mbele, kama tuna miaka 20 mbele, kama tuna miaka 30 mbele. Lakini kila kitu ndani yetu kinapiga kelele kujua kwamba yanayokuja mbele si mazuri sana. Mtazamaji, ni muhimu sana kuweza kuiokoa roho yako katika siku hizi za jioni, katika wakati huu wa mwishoni kabisa. Tunza na hifadhi roho yako kwa kuamini kile ambacho Yesu Kristo alikizungumza, ya kwamba amani anayoitoa yeye si dunia inatoa. Tusifadhaike na tusiwe na woga. Ukimpokea na kumwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amani atakayoimimina ndani yako, hata kutokee janga gani, hata kuwe na hofu ipi, hata mtu akitoa taarifa ipi, you can by yourself. Yani bado utakuwa na utulivu, bado utakuwa umerelax, bado utakuwa na mashaka kama watu wengine. Why? Unajua ya kwamba hata kama ukifa sasa bado utaishi. Why? Una ahadi ya uzima wa milele. Na ulimwengu huu ambao unaonekana ni mzuri sana unazidi kuchakaa. Ndio maana hata hali ya hewa unaona haieleweki. Kipindi cha joto unashangaa kuna mvua, kipindi cha mvua unashangaa kuna joto. Kipindi ambacho ulikuwa unategemea watu wavune ndio unashangaa kipindi ambacho watu wanapanda. Karibuni kila kitu kimeharibika, si mazingira yale ambayo yalikuwa yamezoeleka. Maana yake ulimwengu unachakaa, japokuwa tunaona teknolojia inakuwa ni ya kiwango cha juu sana. Mwamini Yesu Kristo leo. Wakati uko hapa duniani, akupatie amani inayopita akili zote, akutakase dhamiri yako, uwe huru mbali na kila aina ya kifungo. Uishi katika maisha ya utakaso na utakatifu kwa nguvu za Mungu kwa kupitia neno lake ulilolisikia hapa, lakini pia kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye atajaa ndani yako na kukuongoza katika mapenzi yote ya Mungu. Sali na mimi sala hii fupi. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba unisamee dhambi zangu zote, unioshe kwa damu yako takatifu, ninakuamini, unifanye kuwa mtoto wa Mungu. Asante kwa kunibadilisha, asante kwa kuniokoa. Amen. Mungu amekuokoa na amekubadilisha. Kama ni mara yako ya kwanza kufanya sala hii, unahitaji mafundisho ya kukua na kuendelea katika imani ambayo Mungu amekuingizia hiyo, ambayo ni imani takatifu sana. Nikushauri tu, ungana na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa wa Mission International BCC Mbezi Beach kila Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye vipindi vya ana kwa ana alfajiri ya saa 11 mpaka saa 12 na vipindi vya Alamsiki kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 usiku mpaka saa 2 kamili ya usiku kwenye Shalom TV Online, kwenye YouTube na kwenye 98.1 Wapo Radio FM. Lakini kila siku za Jumamosi kuanzia saa 8:30 mpaka saa 10:30 kufuatilia vipindi vya Kwa Yesu Tunasimama ambao vitakujenga na kukuimarisha kuwa mwanafunzi sawasawa Yesu Kristo. Kila Jumapili kuanzia muda wa saa 4 kuungana katika ibada ya matendo makuu ya Roho Mtakatifu, kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na kuendelea katika mapenzi ya Mungu. Ni Mbezi Beach Jogoo, barabara ya Bagamoyo, karibu na kiwanda cha Interchick. Kumbuka, Mungu anakupenda kwa upendo wa milele. Usipoteze nafasi hii muhimu ambayo Mungu amekwisha kupokea, amekwisha kukupatia. Tunza wokovu mtakatifu. Mungu ni mwaminifu naye anadumu kufanya. Endelea kumjulisha mtu mwingine juu ya upendo wa Mungu unaopita kiasi. Unaweza kuwasiliana nami Wycliff Rupia kwa njia ya mitandao, kwenye Instagram, Facebook, Messenger, Telegram, lakini pia hata YouTube kwa jina la Wycliff Rupia, lakini pia kwa WhatsApp namba ni 0655 13 17 10. Tukutane kwenye Amazing Grace Season 3 episode namba 37. Ninakushukuru sana. Mungu anakupenda. Tunza kitu ambacho amekupatia. Kumbuka, tafuta kitu sahihi mahali sahihi na kwa watu sahihi.
Mungu amekupatia Yesu Kristo, mtu sahihi kuliko mtu yeyote duniani. Enjoy. It's Amazing Grace, how sweet the sound.